Kimoja ambacho Tanzania tumebaki nacho, tumeachiwa nacho, ni umoja wa Watanzania. Mpaka leo Watanzania wanaona fahari kuitwa Watanzania, hasa tunapokwenda nje ya Tanzania yenyewe. Kwa hiyo nasema moja ambalo ametuachia yeye na Mzee Karume ni umoja wetu kama Watanzania. Pamoja na vitimu vyote vinavyotokea ndani na nje vya kubomoa umoja wetu, lakini bado umoja wetu umebaki solid. Na hii ni sifa ya pekee yake.
Mgombea wa rais wa chama cha Alliance for Democratic Change ADC Hamad Rashid Mohamed anasema chama chake cha ADC kimekuwa kinanadi sera zake katika mikutano ya kampeni ili wananchi waweze kuchambua na kutathmini kuwa mgombea wa chama gani anafaa kuchaguliwa kuiongoza Zanzibar kwa kipindi cha miaka 5 ijayo. Akizungumza na waandishi habari katika ofisi ya ADC Mtopepo, wilaya ya Magharibi A, mkoa wa Mjini Magharibi, mgombea Hamad Rashid anasema.
Lakini kipekee niwashukuru sana wanachama na wapenzi wote wa demokrasia Zanzibar kwa kuniunga mkono kila pahala ambapo nimekwenda kuzungumza nao na kuelezea sera zetu na kuona tofauti baina ya sera zetu na sera za vyama vya wenzetu, jambo ambalo linawapa fursa wananchi kuelewa ni chama gani na uongozi gani ungefaa kuwachagua. Nitumie nafasi hii basi kuwaelezea Wazanzibari na Watanzania kwa jumla tofauti ya sera zetu na sera za vyama vya wenzetu. Sote tunajenga nyumba moja, ni kweli, lakini kila mmoja anatumia aina ya bidhaa atakazotumia katika kujenga nyumba hiyo. Wako watatumia fito, watatumia mawe, watatumia kangriti na kadhalika. Kwa mfano, kuna vyama vinazungumzia zaidi swala la utawala, kuna vyama vinazungumzia zaidi miundombinu na utalii na uwekezaji. Sisi tunazungumzia zaidi kumwendeleza mtu mmoja katika mambo yafuatayo. La kwanza, kuhakikisha kila Mzanzibari anapata shibe. Kwa hiyo kauli yetu mbiu ya kwanza ni shibe kwanza. Na shibe kwanza imekuja katika uhalisia wake toka tulipoumbwa sisi wanadamu. Mwenyezi Mungu alipotuumba alitukirimu kutupa roho, lakini alitulisha ndani ya matumbo ya mama zetu. Lakini hata kipenzi chetu baba yetu Adam alikabidhiwa bustani yenye vyakula vya aina mbalimbali, matunda ya aina mbalimbali, ila akaambiwa tunda fulani tu usile. Kwa hiyo swala la shibe kwanza si swala tu la kubuni hivi hivi, ni swala la msingi ambalo sisi wanadamu tuliumbiwa nalo, na kwa bahati mbaya hatukulifanyia kazi vya kutosha. Kwa wenzetu ambao wamelifanyia kazi vya kutosha, huwezi kukuta ukasikia hapa kuna ukame, kuna njaa au kuna upungufu wa chakula, kwa sababu waliweka shibe kwanza. Na mimi naomba kabisa Wazanzibari wote, Watanzania wote, tuweke jambo hili la shibe kwanza kama ndio ajenda ya msingi kuliko ajenda zote nyingine.
Akizungumzia kuhusiana na uchumi wa kidigitali atakaofanya pindi akichaguliwa kuwa rais wa Zanzibar, Hamad Rashid anaelezea jinsi atakavyozitekeleza sera alizowaahidi wananchi.
Ni uchumi wetu wa kidijitali. ADC, ukisoma katika matamko yetu, ADC dira ya mabadiliko, ADC tumaini la Mtanzania, ADC digital. Hili ni jambo tumelianzisha mapema mno. Tunaamini katika dunia tunayokwenda nayo sasa, bila ya kuwa na dijitali huwezi kufikia pahala popote, si kiuchumi, si kielimu, si kijamii. Kwa hiyo tunasema ADC ajenda yetu ya tatu ni uchumi wa kidijitali. Maana yake nini? Maana yake uchumi tunaoendesha sasa lazima kwanza utambue rasilimali zako zilizopo, utambue maji yako wapi, utambue mafuta yako wapi, gesi iko wapi, madini ziko wapi, baharini kuna nini. Utambue hizo rasilimali vizuri, na kwa sababu tayari una elimu uweze kuzitawala hizo rasilimali. Ndio maana tunasema ADC ni jito ambayo inataka kuendeleza uchumi. Ukishafanya hivyo, Ndio unaweza ku create ajira ndani yake. Ajira utazipata pale ambapo unajua rasilimali ulizonazo. Utazitumiaje? Utaziendelezaje? Utawafaidishaje wananchi? Hilo ni jambo la tatu ambalo nitalifafanua baadaye na nitaelezea yale mustasari.
Kuhusu swala la elimu atakalofanya kuwa bure pamoja na kuwawekea mazingira mazuri walimu, mgombea Hamadi Rashid analifafanua swala hilo.
Eneo la elimu. Sasa hivi elimu inatolewa bure mpaka form 6, yani darasa la 14. ADC tunasema hapana. Elimu kutoka chekechea mpaka chuo kikuu iwe bure. Elimu kutoka madrasa mpaka chuo kikuu iwe bure. Kwa nini madrasa? Na hili swala nimeulizwa sana. Madrasa, ukisoma sheria ya kuanzishwa kwa ofisi ya kadhi, ukisoma sheria ya mufti, serikali ina haki ya kusimamia madrasa kikamilifu. Kwa bahati mbaya haijafanyika. Mimi mwenyewe nimesoma madrasa miaka hiyo 50, 60. Babangu alikuwa na chuo akilipwa na serikali. Leo walimu wa madrasa hawalipwi na serikali. ADC tunasema hivi, elimu hizi zi ni pamoja, kwa sababu watoto ni wale wale. Huyu anayesoma chekechea na anayesoma madrasa ni mtoto huyu mmoja. Wakichanganywa pamoja, kuna mambo matano sita yanayopatikana. La kwanza, uelewa wa kitaaluma unapatikana sana, maadili yanapatikana sana, lakini vile vile taaluma iliyomo ndani ya elimu ya Qur'an ambayo 75% ni science and technology inapatikana. Watoto hawajui kwa sababu hawapati kusomeshwa, lakini na walimu wenyewe kwa sababu hawaendelezwi wamebaki pale pale kuishia kwenye dufu na kadhalika. ADC tunasema hapana, wapewe fursa, wasomeshwe na walipwe mishahara kama wanavyolipwa walimu wengine. Walimu hawa madrasa hawazidi 10,000. Ukiwalipa shilingi 300,000 ni bilioni 3 kwa mwezi. Hivi serikali kweli inashindwa bilioni 3? Nimekwenda katika madrasa, nimekuta kuku wanataga, mwalimu anasomesha. Madrasa zina mashimo, walimu hawana vitabu, mwalimu analipwa shilingi 50 kwa mchango wa wazazi. Ukenda hiyo elimu yenyewe, mtoto akipasi form 1, mzazi anauza kila kitu ili mtoto wake akasome. Hamwezi kuendeleza elimu hata siku. Hakuna huku ulimwenguni kote tunakokwenda. Kila nchi inalipia wanafunzi wake elimu. Sisi tumelipiwa kwa nyuma, tumesomeshwa kwa nyuma. ADC tunasema elimu hii itolewe bure mpaka chuo kikuu bila kulipia chochote. Lakini hatuishii hapo. Kama nilivyosema, ADC ni digital. Lazima tutengeze utaratibu kuwapunguzia watoto mizigo ya kubeba migongoni vitabu. ADC imepanga kuanzisha kiwanda cha kompyuta kitakachowezesha vijana wetu kutumia teknolojia ya sasa kwa ajili ya kusoma. Wenzetu Rwanda wamefanya, Ethiopia wamefanya na nchi nyingine mbalimbali. Hii ni elimu sasa inatakiwa sana. Ni elimu, ni dunia ya science, lazima ufanye hivyo. Lakini hatujaishia hapo kwenye elimu. Vyuo vyetu vya Zanzibar mpaka sasa vinachukua wanafunzi hawazidi 3,000. Tunasema Zanzibar leo ilitakiwa angalau kwa uchini kabisa tuwe na wanafunzi 15,000. Vijana hawa hawaendi shule kwa sababu wakimaliza form 6 katika vijana 5,000 wanaopasi 3,000 tu wanachukuliwa shule chuoni. ADC tunasema hapana, kwa sababu tunatoa mikopo bure, tunawapa elimu bure, lazima tuzipanue university zetu, tuhakikishe kabisa zinachukua vijana wa kutosha. Lakini tuende na mfumo tofauti na wenzetu. Mfumo wa sasa hivi ni kwamba wewe upasi tu kwenda chuo kikuu. Mfumo sahihi unaotakiwa ni ule unaosema tunahitaji mainjinia wangapi, mainjinia wa maji wangapi, mainjinia majiologist wangapi, madaktari wa meno wangapi katika kipindi cha miaka 15, 20, 30. Ndio dunia nzima inapanga hivyo. Kwa hivyo university zako unazipanga kufundisha watu wale wanaohitajika katika taifa kulingana na rasilimali zilizoko ndani ya nchi. Nakumbuka miaka 60 kina Dr. Ali Mwamisheni walipokwenda kusoma Urusi, Mzee Karume aliwauliza, mnakwenda kusoma nini? Sasa tunakwenda kusoma hii, kila mtu anajua kusema hapana, tunahitaji madaktari, kasomeni udaktari. Kwa hivyo nchi lazima iwe na mwelekeo, wanahitaji wataalamu wa aina gani? Ndio wenzetu wamepiga hatua. China leo huwezi kuingia chuo kikuu ukakuta kuna chini ya 60% wana sayansi, na ndio maana China imepiga hatua.
Na nchi zote zimepiga hatua. Kwa hivyo elimu ya science sisi tunaipa nafasi ya kwanza. Kwa maana hiyo basi, kuna wanafunzi ambao wamesoma, wamemaliza, wanakatwa mkopo wa elimu. ADC tunasema ndani ya miezi 6 tukiingia madarakani, mkopo ule ambao walikuwa wanakatwa tutausamehe ili watu hawa waendelee na maisha yao, wapate maendeleo katika elimu zao. Lakini hatuishii hapo. Walimu wote, wanafunzi wote watakaosoma science watapewa nafasi ya kwanza, vipaumbele, ili waweze kuwa watumishi wazuri katika taifa.
Lugha ya Kiswahili nayo akaipa kipaumbele katika ufundishwaji maskulini pamoja na kukijenga chuo kikuu cha Kiswahili hapa Zanzibar. Mgombea Hamadi anasema
Nchi yote duniani inaendana na lugha yake na utamaduni wake. Kiswahili ndio lugha yetu ya taifa. Kwa bahati mbaya sana, pamoja na kwamba Kiswahili kimepata fursa sasa, kinazungumzwa Umoja wa Mataifa, kinazungumzwa UNESCO, kinazungumzwa AU na kadhalika, lakini Zanzibar kama ndio chimbuko la senta ya Kiswahili, hatujakifanyia haki Kiswahili. Kiswahili tunasema za SDC, Kiswahili ni lugha ya majumui, ni lugha ya Waafrika, ni lugha ya dunia. Tutajenga senta kubwa sana ya Kiswahili ili watu wafanye research ya Kiswahili, waendeleze elimu ya Kiswahili, watoe taaluma za ukalimani wa Kiswahili, na tunategemea katika kipindi cha miaka 5 si chini ya vijana 50,000 watakuwa wameajiriwa katika kutanua elimu yetu ya Kiswahili, na kuwa Kiswahili ni lugha ya kimajumui nje katika dunia. Hili ni jambo ambalo halimo ndani ya sera za wenzetu. Ni sera ambayo tunakuja nayo kukuza kile ambacho tunacho, na rasilimali kubwa tulionayo ni Kiswahili.
katika kilimo, Hamadi Rashid anazungumzia zao la karafuu pamoja na kuziondosha kero za migogoro ya ardhi kwa wananchi.
La maisha ya kawaida ya binadamu. Zanzibar hapa tuna 62% ya wakulima. Kwa hiyo kama unataka kuondoa umaskini Zanzibar, sekta ya kwanza kabisa ya kudili nayo ni wakulima. Na ndio maana tunasema shibe kwanza. Wakulima hawa wakisaidiwa, wakawezeshwa, wanaweza kabisa wakajitosheleza kwa chakula, badala ya Zanzibar leo inaagizia 75% ya mahitaji yake, chakula, mafuta ya kula na kadhalika. Tunataka ADC katika sera zetu tubadilishe 25% tuagizie, 75% tuzalishe wenyewe. Haya yanawezekana. Yanawezekana kutokana na mambo yafuatayo. Kwanza, sera yenyewe, lakini uzoefu tulionao ndani ya ADC. Mimi mwenyewe binafsi nimekuwa naibu waziri wa mambo ya ndani mwaka 1983, nikapita magerezani nikakuta kuna njaa kali sana. Nikaenda nikamshauri Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mwalimu Nyerere, akaniambia nishauri tufanye nini. Nikaenda nikakaa na wataalamu tukashauriana, akasema tukipata vifaa hivi na hivi uwezekano wa kujitosheleza kwa chakula upo na tutaiuzia serikali chakula. Nikaenda kwa mwalimu nikamweleza, nikamwambia nahitaji miezi 6 kufanya hiyo kazi. Akaniambia una hakika? Nikamuuliza, nikamwambia nina hakika. Akanitaka niwasilishe mada yangu kwenye baraza la mawaziri. Nikawasilisha kwenye mada na nikasema ikifika miezi 6 tukishindwa nitajiuzulu. Ndani ya miezi 4 na siku 10 tuliweza kujilisha, na wakati huo huo tukauza chakula NMC. Kilichofanyika nini? Serikali ilitupa vifaa na mahitaji ya lazima ili tuweze kuzalisha. Kwa hiyo wananchi wakiwezeshwa katika kipindi cha mwaka mmoja kuzalisha tani 150,000 za mchele Zanzibar inawezekana ndani ya mwaka mmoja bila wasiwasi wowote. Nimefanya hayo vile vile nilipokuwa waziri wa kilimo, mali asili, mifugo na uvuvi. Kwa hivyo sio jambo la nadharia. Lakini hata leo mkenda kwenye jimbo langu la Wawi, kuna bonde laitwa bonde la Hakiukwa. Kuna wakulima 90 kwa muda wa miaka 4 nimewalea, nimewanunulia ardhi, wameendelezwa. Sasa hivi nendeni mkaangalie uzalishaji wa mpunga kwa kiasi gani kwao. Kwa hiyo kama wakiwezeshwa hawa wakulima hawa wakapewa fursa vizuri, inawezekana kabisa kuondoa njaa. Na iliwezekana wakati ni waziri wa kilimo Dr. Shein aliweza kuwapunguzia nusu ya gharama za uzalishaji, na wakulima walizalisha vizuri mpaka mchele ukiuzwa kwa vikeri hapa ndani. Kwa hiyo ni jambo linawezekana kama serikali itakuwa imejipanga vizuri, na ndio maana ADC tunasema shibe kwanza.
Shibe ikipatikana, watu wataweza kujitumia, watu wanaweza kutawala, watu wanaweza kuendesha serikali, watu wanaweza kuwa watulivu katika kazi zao.
Kuhusiana na suala la amani katika uchaguzi, Hamadi Rashid anasema chama chake cha ADC hakitosusia maamuzi ya aina yoyote yale yatakayotolewa na serikali.
Amani na utulivu. Tanzania imebaki kwa kisiwa cha amani na utulivu, na tutaendelea kubaki kisiwa na amani na utulivu kama sisi wa Tanzania wenyewe tutajua kama hichi kitu kina thamani kubwa. Na mimi nashukuru sana uchaguzi huu umeonyesha kwamba Watanzania wamejua kama amani na utulivu ni silaha yetu moja kubwa na ni kitu cha kujivunia kama Watanzania. Hiyo ni hazina ya pili aliyotuachia Baba Taifa Mwalimu na Mzee Karume. Ametuachia hazina ya umoja wetu, muungano wetu. Tuna misukosuko hapa pale inatokea kama kawaida, nasema ipo, hata kwenye nyumba zetu ipo, lakini bado tumebaki na muungano wetu pamoja na mapungufu yaliyo. Ametuachia kuheshimu katiba ya nchi. Kila miaka 5 tunafanya uchaguzi. Ni nchi chache sana zinafanya uchaguzi kila miaka 5. Pamoja na matatizo tulionayo, ifika miaka 5 tunafanya uchaguzi. Tulianza na mfumo wa chama kimoja, tumekuja na mfumo wa vyama vingi, tunaendelea na taratibu za uchaguzi kila miaka 5. Nalo ni jambo la kujisifia na la kujivunia sana kwamba tuna uchaguzi, hata kama haturidhiki hapa na pale, lakini bado tunapata fursa ya kufanya uchaguzi. Hatuwezi kufanya 100 juu ya 100, hata kwenye taasisi za dini, hata kwenye pahala popote, hata nyumbani kwako, bado mapungufu yatakuwepo kama binadamu, lakini kwa jumla sera inatuelekeza kabisa kwamba kila miaka 5 tufanye uchaguzi, na marais wote waliokuja wamehakikisha tunafanya uchaguzi kila baada ya miaka 5 na wananchi wanapata fursa ya kushiriki. Nasema hilo ni jambo ambalo tunaweza tukajivunia katika hasa kipindi hichi ambacho baba wa taifa ameondoka au mababa wa taifa wameondoka.
Mgombea Hamadi Rashid akaamua kujibu maswali aliyoulizwa na waandishi habari kuhusiana na vipaumbele atakavyokwenda kuwafanyia watu wenye ulemavu kutokana na ugumu wa maisha unaotokana na mazingira kuwa sio rafiki kwao, pamoja na ucheleweshaji wa mizigo kwa wafanyabiashara bandarini mpaka wanapata hasara. Mgombea Hamadi Rashid anafafanua jinsi atakavyofanya pindi akiwa rais wa Zanzibar.
Sisi sera yetu tunasema hatukatai kutumia rasilimali zetu za nchi, lakini hizo rasilimali zinapotumika lazima zifanye mambo matatu. La kwanza, ziwe zinaleta faida kwa taifa, ziwe zinaleta faida kwa mtu, lakini ziwe endelevu. Sio unachimba mchanga kesho unamalizika alafu unafanya mikono na miguu. Hapana, lazima tuwe na rasilimali zinazosaidia. Ndio maana nikasema tutatumia teknolojia ya sasa kujua kiwango cha rasilimali zetu. Kwa hiyo hilo sera yetu. Nasema naelewa watu wanapata ajira, lakini hizo ajira zinazopatikana na mapato yanapatikana lazima yawe na mgawano kwa kila mmoja afaidike nao, sio mmoja aumie katika hilo. Hiyo ndio sera yetu katika jambo hilo. La pili, umezungumzia swala zima la wagombea wangu wawakilishi wafanye kampeni. Ni kweli kabisa chama chetu ni chama maskini sana, na ndio maana tukawaelekeza wagombea wetu wajitahidi sana kufanya kampeni ya nyumba kwa nyumba. Na hata mimi mwenyewe nimekata mikutano mingi sana nafanya kampeni ya nyumba kwa nyumba, na nimeona ni more effective kwa sababu watu kama yupata fursa ya kuniuliza swala, mtu mwingine wa nje hawezi kupata fursa ya kufanya nini, ya kuniuliza swala. Kwa mikutano ya ndani imetusaidia sana katika kujenga taswira ya chama chetu. Bandari na walemavu. Walemavu kama nilivyosema kwenye sera kwamba sera yetu tunasema tutahakikisha kabisa walemavu wanapata fursa zifuatazo. La kwanza, tunawatambua rasmi kama sasa hivi sheria zinawatambua, lakini hakuna kuingiliwa, kusaidiwa katika mambo fulani fulani. Kwa mfano, wakitaka kuoana walemavu wanaenda wapi kupata? Sio tunasema wasaidie waweze kuoana. Wakitaka ajira wanaingia katika mfumo wa pooling system, tuwatengenee nafasi yao peke yao waweze kuajiriwa. Hilo tutalifanya. Lakini swala zuri lingine la bandari, duniani kote, hata Singapore tunaisema. Huko nyuma Singapore 60% ya meli za dunia zilikuwa zinapita Singapore, na ndizo zisaidia uchumi wa Singapore kukua haraka sana. Sasa hivi imefikia 40%. Kwa hivyo kazi ya kujenga bandari ambazo zitasaidia sana kuwezesha bidhaa kuingia na kutoka ni jambo la msingi sana. Sasa mnapofanya hivyo, lazima muangalie hizo bidhaa zikishafika zitakwenda wapi. Ndio ADC kwa kushirikiana na private sector Tumedesign mradi tunaita Union Bridge, itatoka kutoka Mbweni Dar es Salaam mpaka Kizimkazi Zanzibar, kilomita 42. Ndani yake kutakuwa na train itakayohakikisha mizigo ikifika Zanzibar inaweza kuingia kwenda nchi kubwa, bara, Kongo na kadhalika. Hiyo ndio bandari itakuwa na manufaa. Lakini ukijenga bandari tu peke yake bila kuangalia outlet iko wapi, pahali pa kutolea mizigo hapo iko wapi, bado hilo tatizo bado litabaki pale pale. Kwa sababu mtu atajiuliza, kwa nini nisipeleke mizigo Dar es Salaam nilete Zanzibar, ambapo Dar es Salaam kuna soko kubwa na hapa halipo. Nafikiri hilo ni jambo tunalifanyia kazi, na nafikiri likifanikiwa litawezekana kabisa bandari hii ikawa manufaa. Lakini bandari ni kitu cha muhimu sana.
Mgombea huyo wa urais wa Zanzibar wa chama cha Alliance for Democratic Change ADC anatarajiwa kesho kuendeleza kampeni yake wilaya ya Kusini katika kijiji cha Paje, mkoa wa Kusini Unguja. Mtazamaji wa KHD TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii, pia usisahau kusubscribe, kulike, share na kucomment. Kutoka zilipo ofisi za ADC Mtopepo, wilaya ya Magharibi A, mkoa Mjini Magharibi, Mwarabu Mmadi, KHD TV, elimu ni hazina yetu.